Kwetu sisi Mungu ni mmoja tu aliye Baba, ambaye vitu vyote vimetoka kwake nasi tunaishi kwake. Yuko na Bwana mmoja Yesu Kristo, ambaye kwa yeye vitu vyote vimekuwepo nasi kwa yeye huyo. Wakorinto wa kwanza sura ya 8 mstari wa 16. Andiko hili linaonyesha Mungu ni mmoja tu aliye Baba, ambaye ni Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo. Wana utatu, wana utatu, wale mnaoamini katika fundisho la utatu, ninaweka changamoto na challenge kwenu, kila anayejiita mwana utatu, nileteeni andiko ambalo linasapoti utatu kama hili andiko ambalo linasema kwetu sisi Mungu ni mmoja tu aliye Baba, mmoja tu aliye Baba. Kulingana na imani ya utatu, Mungu ni mmoja, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, umoja wa nafsi tatu za milele. Hayo maneno katika Biblia mnionyeshe yako wapi? Hayo maneno tuonyeshe maneno hayo yako wapi? Imefika wakati hatuhitaji maneno ya watu, tunahitaji maandiko yazungumze. Ninachokitaka mimi ni mtu ajitokeze kutoka popote, kutoka Tanzania, kutoka Kenya, kutoka mahali popote, ambaye atapata ujumbe huu. Kwetu sisi Mungu ni mmoja tu aliye Baba. Baba ni tofauti na Yesu. Andiko la Wakorinto wa kwanza sura ya 8 mstari wa 6 limeweka bayana ya kwamba Baba ndiye Mungu, Yesu ni Bwana. Tena vitu vyote vimetoka kwa Baba huyo Mungu, lakini vitu vyote baada ya kutoka kwa Baba vimekuwepo kwa njia ya Yesu Kristo mwana wa Baba. Sasa andiko liko wapi, wana utatu, linalosema Mungu ni mmoja, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu? Andiko moja. Sitaki kuunganisha maneno kwa sababu leo watu wataanza kuunganisha maandiko, kuna andiko hili, kuna andiko hili, kuna andiko lile, kuna mara hivi, mara imeenda hivi. Hayo ni maneno ya kujitungia. Hatutaki maneno ya kujitungia. Tunachotaka ni andiko linalolenga straight, kama Wakorinto wa kwanza 8:6, Mungu ni mmoja tu aliye Baba. Leta andiko linalosema Mungu ni mmoja, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Full stop. Leo nitaamini katika utatu kama andiko likitolewa. Mungu awabariki sana.